Ni katika wakati wa umma wa Watanzania kumuaga Job Yustino Ndugai aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni mstaafu na marehemu. Katika dunia hii mtu anapofariki dunia huwa kunakuwa na watu ambao wanamsemea mazuri na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Vilevile huwa kunakuwa na watu ambao wanamsemea mabaya huku wakiibua mazito kumhusu. Lakini yote kwa yote, wengi hushikamana katika hali hiyo ya majonzi na kumwombea marehemu kwa Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hiki cha kifo cha Job Yustino Ndugai kumeibuka mambo mengi sana. Kifo cha Job Yustino Ndugai kimeibua mijadala mikubwa sana katika sehemu mbalimbali, kila mmoja akizungumza la kwake, huyu akizungumza hivi na yule akisema vile. Kifo cha Job Ndugai kimeonekana kuwashtua na kuwashangaza wengi, kwani kimetokea ghafla ambapo wengi hao hawakutarajia, maana ni siku chache tu zimepita tangu zoezi la kuwateua wagombea ubunge lipite, na tuliona pia misukosuko aliyopitia Ndugai wakati wa kuomba kuteuliwa mbele ya wajumbe. Ni kawaida kwa jamii kujadili mambo hasa inapokuwa imetokea kifo cha kiongozi. Vivyo hivyo kwenye hiki kifo cha Job Yustino Ndugai kunao baadhi ya watu ambao walianza kuibua chanzo au kilichosababisha kifo chake, wakisema ni virus na wengine wakidai huenda kuna kitu nyuma ya pazia, jambo ambalo limetufanya sisi Habari Kiganjani tuusake ukweli kuhusu sababu ama chanzo cha kifo cha Job Yustino Ndugai au kilichopelekea kifo chake, na hiki ndicho tulichokinasa. Tazama na sikiliza kwa umakini habari hii mpaka mwisho. Sababu kifo cha Job Yustino Ndugai. Muhtasari. Job Ndugai alifariki dunia saa 9 alasiri ya Agosti 6 mwaka huu wa 2025 jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Katibu wa Bunge la Tanzania Baraka Leonard amesema spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai amefariki dunia kutokana na shinikizo la damu kushuka iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa. Ndugai alifariki dunia saa 9 alasiri ya Agosti 6 mwaka huu wa 2025 jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Leonard ameyasema hayo jijini Dodoma siku ya Jumapili Agosti 10 mwaka huu wa 2025 aliposoma wasifu wa marehemu Ndugai katika viwanja vya Bunge ilipofanyika shughuli ya kitaifa ya kumuaga kabla ya kwenda kuzikwa kijijini kwao Kongwa jijini Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, alifariki kutokana na shinikizo la damu kushuka sana iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa, amesema. Amesema pia Ndugai ameacha mke, watoto na wajukuu. Waombolezaji wengi wamejitokeza kushiriki safari hiyo ya mwisho ya Ndugai, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Kwingineko, askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Kondoa Given Gaula amemtaja spika wa bunge mstaafu Job Ndugai kuwa zawadi kwa wazazi wake, mkewe, wanawe na taifa la Tanzania. Enzi za uhai wake, amesema Mungu amemtumia Ndugai kwa namna ya ajabu na ameacha alama hata kwa wanaomkosoa wataangalia zaidi upande wa haki ili kufafanua maisha yake. Askofu Gaula ameyasema hayo leo Jumapili Agosti 10 mwaka huu wa 2025 alipohubiri kwenye hafla ya kitaifa ya kuaga mwili wa Ndugai ambayo imefanyika katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma na kuhudhuriwa na waombolezaji mbalimbali akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan. Katika maelezo yake wakati wa ibada, Askofu Gaula amesema Ndugai aliyefariki dunia Agosti 6 mwaka huu wa 2025 jijini Dodoma Pia alikuwa zawadi kwa kanisa la Anglikana alilolinyenyekea muda wote. Katika dayosisi ya Kondoa ambako mimi natoka, Job alikuwa mnyenyekevu kweli, hata ningemwalika hakuwahi kutoa udhuru, hata angekuja kwa kusali tu, amesema. Wengine waliofika hapo katika hafla hiyo ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko na jaji mkuu George Masaju. Pia wapo makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Je, nini maana ya shinikizo la damu ama shinikizo la damu ni nini? Kwa kawaida shinikizo la damu inaitwa presha, na mtu mwenye shinikizo la damu zaidi ya 140 zaidi ya 90 mmHg anachukuliwa kuwa anaugua shinikizo la damu. Takriban watu milioni 1.13 wamegundulika kuwa na shinikizo la damu duniani kote. Ni mojawapo ya hali za kawaida lakini zinazoogopwa kuwa na athari za muda mrefu kwa mwili na akili yako. Ikiwa mgonjwa anakabiliwa na shinikizo la kudumu la damu dhidi ya kuta za ateri ya moyo, inaweza kusababisha matatizo mengine kadhaa kama vile ugonjwa wa moyo. Tarehe 17 mwezi Mei ni siku ya shinikizo la damu duniani, siku maalum kwa ajili ya kueneza ufahamu kuhusu hali ya muuaji. Ilianzishwa katika mwaka wa 2005 na mashirika tofauti yalikuja na njia mpya za kueneza ufahamu. Wazo pekee nyuma ya hii ni kuwajulisha watu juu ya athari za shinikizo la damu. Shinikizo la damu inaitwa high blood pressure. Ni hali ambayo nguvu ya mtiririko wa damu dhidi ya kuta za ateri yako ni kubwa sana kwamba inaweza kusababisha matatizo ya afya mapema au baadaye. Shinikizo la damu hugunduliwa na wote wawili, kiasi cha damu ambacho moyo unasukuma na kiasi cha upinzani dhidi yake katika mishipa yako. Wakati damu zaidi inapopigwa moyoni mwako na mishipa yako ni miembamba, unasumbuliwa na shinikizo la damu. Shinikizo la damu lisilodhibitiwa huongeza hatari yako ya hali mbaya za kiafya ambazo ni pamoja na moyo kushindwa na matatizo ya valvu ya mitral. Vitu vinavyochochea shinikizo la juu la damu ni kama ifuatavyo: mtindo mbaya wa maisha kama vile lishe isiyofaa, maisha ya kukaa chini, mvutano unaoendelea au shinikizo, historia ya familia ya high BP na kuwa unene, uzito kupita kiasi, BMI ya juu ni baadhi ya sababu zinazosababisha high BP. Maisha yasiyo ya afya ni pamoja na chakula cha mafuta, kula chumvi kupita kiasi, sigara na unywaji pombe kupita kiasi, maisha yasiyotumika, dhiki ya mara kwa mara, upungufu wa potassium. Hivi ndivyo shinikizo la damu lilivyo na kadhalika. Vilio na simanzi. Mwili wa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Job Yustino Ndugai ulipofikishwa nyumbani kwake eneo la Njedengwa jijini Dodoma kwa ajili ya kutoa fursa kwa wanafamilia na jamaa wa karibu kufanya sala maalum ya kumwombea kabla ya kuendelea na taratibu nyingine za maziko. Kwa mujibu wa ratiba, maziko ya kiongozi huyo mashuhuri yamefanyika leo Jumapili Agosti 11 mwaka huu wa 2025 katika kijiji alichozaliwa cha Kongwa mkoani Dodoma baada ya leo kuagwa kitaifa katika viwanja vya Bunge. Imekuwa ni vilio na simanzi kifo cha Job Yustino Ndugai. Hayati Ndugai alikuwa mkomavu kisiasa na kiuongozi na aliyeamini katika demokrasia ya bunge. Alipokuwa spika, bunge lilishuhudia mafanikio mbalimbali yaliyoelezwa hapa na katibu wa bunge, lakini pia mheshimiwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno haya yanazungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa hafla ya kuaga mwili wa spika mstaafu Job Yustino Ndugai katika viunga vya bunge jijini Dodoma tarehe 10 Agosti 2025. Mke wa aliyekuwa spika wa bunge Job Yustino Ndugai ambaye pia ni katibu tawala wa mkoa wa Singida Dr. Fatma Mganga amekanusha vikali barua inayosambaa mitandaoni ikidai amejiuzulu. Amesema barua hiyo haina ukweli wowote na sio yeye aliyeandika, akibainisha kuwa kwa sasa familia ipo kwenye maombolezo ya kumpoteza mume wake na hana sababu wala nguvu za kuandika barua hiyo. Aidha, ameeleza kwamba walioandika na kusambaza barua hiyo wana nia ovu dhidi ya familia yao na ameiomba serikali kuwashughulikia wanaoandika na kusambaza taarifa hiyo. Mwili wa hayati spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai umetarajiwa kupumzishwa katika kijiji cha Msunjulile A kata ya Sejeri wilayani Kongwa kesho Jumatatu tarehe 11 Agosti 2025. Mipango ya mazishi inaendelea kuratibiwa na familia kwa kushirikiana na serikali na viongozi mbalimbali wa kitaifa. Tayari wanasiasa, viongozi wa dini pamoja na wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini wameendelea kuwasili nyumbani kwa hayati kutoa pole na kushiriki ibada za kumbukumbu. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika wakati huu wa kifo cha Job Yustino Ndugai. Wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.